Usisitesite katika njia mbili. I don't know kama leo ndaona faida. Sielewi kama leo biashara yangu itatoka. Listen to me. Nenda kwenye soko, ukifika sokoni you know ya kwamba siku ya leo nauza, na mauzo ya leo yatakuwa makubwa kuliko ya jana. Aya, unapoenda ofisini unasema kibali cha jana kinaenda kuongezeka, leo kitakuwa maradufu, leo kitakuwa maradufu, leo kitakuwa maradufu. Unapoingia ofisini unasema promotion is waiting for me, promotion is waiting for me, promotion is waiting for me, promotion is waiting for me. Unaenda kwenye ndoa yako, you know for sure that my marriage is beautiful. Ndoa yangu ni nzuri, ndoa yangu ni nzuri. You know from your spirit. Sema amen. Hallelujah. Rakatabayadaba. Maisha yako hayatabaki kawaida katika jina la Yesu ali hai. Hautakaa kwenye njia mbili kwa jina la Yesu. Sometimes naona kama nitafanikiwa na sometimes naona kama sitafanikiwa. Sometimes naota kama nimeanguka, kama sometimes najiona kama naendelea. Najua for sure ya kwamba maisha yangu yanaenda mbele daima na juu daima. Yanaenda mbele daima na juu daima. Naenda kwenye biashara. Haya ndo mawazo yanayotawala ndani yangu. Nikiamka asubuhi, naenda kufanikiwa. Naenda kufanikiwa. Kazi ya Mungu itafika mbali. Kazi ya Mungu itaenda mbali. Yesu atahubiriwa, watu watafunguliwa. Yesu atahubiriwa, watu watafunguliwa. Yesu atahubiriwa. Hii ndo akili iliyoko ndani yangu. Watu wataokoka, maelfu wataokoka. Tanzania unanisubiri, Tanzania unanisubiri. And I'm coming, and I'm running, and I'm coming, and I'm running. And this is my mindset. Hii ndio akili yangu ambayo imekaa ndani yangu. I see ahead. Na naona kuna mahali naenda. What about you? Anza kujiona kama vile Mungu anavyokuona. Anza kuongea kama vile Mungu anavyoongea. Mungu anamwambia Yeremia, mimi Mungu nina tabia ya kuangalia neno langu ili nilitimize. Kuhusu biashara yako unaona nini? Mungu anaangalia kile unachoona na kile unachoongea ili akitimize. Unaona nini? Mungu anamwambia Yeremia, umeona vema. Kile ambacho unakiona, kitu ambacho Mungu waga na tabia ya kusema, anasema umeona vema. Ukiona maisha mazuri, anasema mwanangu umeona vema. Ukisema naona kuanguka, anasema okay, umeona vema. So chagua kitu gani Mungu aseme kwako ni vema. Anza kubadilisha ule muono wako wa ndani. Anza kuona kama Mungu anavyoona. Anza kuongea kama Mungu anavyoongea. Toka kwenye mfumo wa nia mbili ambao unakutenga na mafanikio yako ya maisha. Kuna watu wamebaki kwenye level ya kawaida ya maisha. Why? Kwa sababu ndani yao Mungu akija anakuta kuna mfumo vuguvugu. Na Mungu akai na mfumo vuguvugu ukikaa ndani ya mtu. Unawaza kwamba naweza kuwa tajiri au unaweza kuwa maskini. No, that is not godly system of thinking. Huo sio mfumo wa kimungu wa kufikiri. Lazima ujifunze kuona kama Mungu anavyoona, na ujifunze kufikiri kama Mungu anavyofikiri, na ujifunze kuongea kama Mungu anavyoongea. Kama anasema mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, na wewe unajua kwamba Mungu wangu ni Bwana. Okay? Alafu anakuja anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Unajua okay. So all these things belongs to him. Najua kama ni mali yake, basi na mimi ni mrithi pamoja naye. Ni mrithi pamoja naye. Kama ni kwenye utajiri, ni mrithi pamoja naye. So I will never be poor. Sitakaa kwenye umaskini. Why? Kwa sababu my God is not poor. Kama Mungu wako sio maskini, how comes? How comes? Kwa hiyo lazima ujitakase na mfumo huo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unapokuwa unajitakasa, unadili na hali za fikra zilizoko ndani yako. You deal with that. Unazishughulikia. Unaanza kushughulikia na muono wa ndani wa picha zako. Mfumo ambao unakwambia kesho utainuka, kesho utaanguka. Kuna wakati unaendelea, biashara inaenda vizuri, unaanza kuwaza pengine inawezekana mwezi ujao biashara itakuwa mbaya. No. Hiyo sio mfumo wako wa kufikiri. Unaona hapa Elia anamwambia mtasita sita mpaka lini? Katika nini? Njia mbili. So njia mbili ni zipi? Ni njia vuguvugu. Njia mbili ni zipi? Ni positive and negative. Njia mbili ni zipi? Unaona sawa, wakati mwingine unaoni sawa. Chagua kitu gani unaona? Just choose. God, this is what I see. Hiki ndicho ninachoona na hiki ndicho nitakachokiendea kwenye maisha. I will never be down. Sitakuwa chini kwenye maisha katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu.
Paza ameni kwa jina la Yesu. You will never be down in Jesus name. Maisha yako hayatakuwa kawaida katika jina la Yesu. Kwa kadiri ambavyo unakaa kwenye utakaso, maisha yako yanatengwa. Unapokea mfumo mmoja wa kufikiri, mfumo mmoja wa mtazamo, mfumo mmoja wa kuenenda kwenye maisha. Na hiyo ndio itakuwa zawadi yako katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha ngapi sasa? Cha sita. Unapokaa kwenye utakaso, kitu gani kinatokea? Ni urejesho katika maisha. Restoration in your life. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa, Mungu anakirejesha hai. Chochote kilichopotea, Mungu anakirejesha kwenye maisha yako. Kila wakati unapodumu kwenye utakaso, Mungu anaanza kurejesha kila kitu kilichoharibika kwenye maisha yako. Ataanza kurejesha kazi yako, inapokea uhai. Sema amen. Sema amen. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19. Matendo ya Mitume 3:19. Anasema tubuni basi mrejee. Silvanus hapa. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Oh yes. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Angalia, every moment you repent, you consecrate yourself, you cleanse yourself. Anasema hivi, kitu gani kinatokea? Kuna nyakati zinakuja, zipate kuja nyakati. So kuna seasons ambazo zinazaliwa every moment unapotubu, every moment unapojitakasa. You provoke God alete season mpya kwenye maisha yako. Kuna majira inawezekana yalikata kwenye biashara, kuna majira yalikata kwenye huduma, kuna majira yalikata kwenye ofisi yako, kuna majira yalikata kwenye ndoa yako. Now I want to see those season being restored. Nataka kuona hayo majira yanarejea. What you are supposed to do is to consecrate yourself, purify yourself. Unaanza kujitakasa, unaanza kusema Bwana nitakase. Unakaa kwenye utakaso. Sometimes sio kila kitu ambacho unatakiwa kukemea na kuvunja. Kuna baadhi ya vitu ili Mungu avilete kwenye maisha yako, anachotaka ni wewe ujitakase. O, Mungu, kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani yangu, pengine ndio hiki ambacho kinanizuia. Sometimes ukiangalia inawezekana kabisa kuna mahali wago unakosea. Inawezekana ni mdomoni. Unanielewa ninachoongea? Inawezekana sometimes unaongea vibaya kuhusu watu fulani. Kwa hiyo unapoongea vibaya, automatically unajiblock na una block certain seasons in your life. Kuna majira ya mvua yalitakiwa yaje, but because of certain kinds ambazo unazo, tabia ambazo unazo, some characters ambazo umedevelop, yale majira yanakata. Mungu anataka alete uamsho wa kifedha kwako, kwa sababu every revival once it comes inakuja na baraka ya kifedha. Kila majira ya uamsho yanapokuja kwenye maisha ya mtu yana provoke financial breakthrough. Mahali popote ambapo Mungu anataka kutembea, moja ya kitu ambacho anakiamshaga ni fedha. Watu wanaanza kupata fedha kwa ajili ya kazi, wanaanza kupata fedha kwa ajili ya kazi. So utakuta kuna majira ya fedha Mungu anataka yalete kwako, lakini unaona hayo majira hayaji. Why? Kwa sababu kuna vitu haviko sawa ndani yako. Na Mungu anataka arejeshe haya majira kwako. Anasemaje? Anasema tubuni mrejee ili zipate kuja nyakati. So kuna nyakati haziwezi kuja mpaka umetubu na kurejea. Mpaka umetubu, umerejea kwenye viwango vyako vya kwanza vya kuomba. Umerejea kwenye viwango vyako vya kwanza vya kutoa. Sometimes unajua kuna kipindi you used to give, unatoa kwa Bwana, then ukaacha. Sasa mbona kama naona Mungu anibariki, so I stop from now, I will not give. Then kuna season zilikuwa nataka kuja, wakati umestop automatically kuna vitu vina stop. Ndio hapa anasema tubuni mrejee. Kuna vitu ambavyo Mungu anavidemand kwako. Kuna viwango vya utakatifu ulikuwa unaviishi, na ndio maana ulikuwa unaona breakthrough. Lakini since ulipobarikiwa ukatafuta mdada mmoja ambaye unatoka naye, ukaanza kula naye maisha. Wakati unakula naye maisha, ghafla kuna breakthrough zikakata. Kwa nini zilikata?
Since that day ulipoanza kwenda kwenye maisha fulani ambao Mungu alikuwa hataki, ndio siku zilikata. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So Mungu akitaka akurejeshe kwenye system yake ya kifedha, system yake ya furaha, anachokifanya anakuinvite in the place of repentance. Anakuita mahali ambapo utakaa kwa toba, utaanza kutubu, utaanza kujitakasa. Wakati unajitakasa, you provoke a season, a spiritual season ambayo inatoka mbinguni. Kuna majira ya kimungu yanaanza kuzaliwa. Unaanza kuona furaha isiyo ya kawaida. Unaenda ofisini, you feel joy. Na ukifika ofisini unajisikia furaha, unaona breakthrough. Wateja wanakuja, kazi zinaenda, tenda zinakuja. Why? There is something that God is doing. Na mara zote Mungu huwa anafanya wakati umetubu na kurejea. Na ni wito wa Mungu kwako jioni ya leo ya kwamba uende kwenye maisha ya kutubu na kurejea. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu unataka Mungu aviamshe kwenye maisha yako, avirejeshe kwenye maisha yako, ni mpaka umefanya nini? Umetubu. Angalia, anasema tubuni na kurejea, ili nini kitokee? Dhambi zenu zifutwe. Dhambi zikifutwa, nao kitu gani kitatokea? Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Unaburudika unapoenda ofisini, unaburudika unapoenda kwenye huduma, unaburudika unapoenda kwenye ndoa yako, unaburudika unapoenda kila mahali. Why? Kwa sababu umekaa kwenye utakaso. Unanielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kwa kadri unavyokaa kwenye utakaso, utajisikia joy of the spirit. Hata kama watu fulani wanakuona maisha yako hayaendi, wewe unaona yanaenda. Watu wanasema mbona kama mambo yako yamekwama, unaambia no, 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 no. Why? You feel joy of the spirit. Unasikia furaha ya roho. Sema amen kama unanielewa. Kuna vitu utaanza kuviona vinaenda. Hapa anasema ili zije nyakati za kuburudishwa. Sometimes uhitaji muziki ili uanze kucheza. Sometimes unajua there is something that God is doing. Kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Sometimes hujui, unaamka usiku unacheza, unacheza, unaambia Mungu this dance is for you. Nacheza kwa ajili yako. Baada ya kucheza unaamka asubuhi, unaenda ofisini, mambo yote yako sawa. Ila furaha ulisikia usiku. Ulianza kucheza usiku, kelele za shangwe ulizisikia usiku. Umeamka katikati ya usiku wa manane, unaanza kumwambia wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. You feel joy, unajisikia kumpenda, unajisikia why? Every moment unapokuwa unatubu, kuna season una invite, unayaalika majira mapya kwa toba. Toba inaalika majira mapya kwenye maisha yako. Toba inaalika season mpya kwenye biashara. Toba inaalika season mpya kwenye ndoa. Kulikuwa na conflict in the marriage kwa sababu ya namna unavyoongea. But nimetubu sasa, sisemi uongo, sifanyi makosa, sifanyi kile na kile, sitoki nje ya ndoa. At that moment what will happen? Joy of the spirit. Maandiko yanasema nyakati za kuburudishwa. Unajua mara zote kama kuna burudiko, maana yake kuna kitu kinakuburudisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mara zote kama kuna burudiko, maana yake kuna kitu kinakuburudisha. Maana yake kuna kitu Roho Mtakatifu atakuwa amekiandaa. After repentance, kuna kitu Mungu amekiandaa mbele. Kila wakati unaposema Baba nimerudi, kuna vazi jipya amekuandalia, kuna pete mpya amekuandalia, kuna viatu miguuni amekuandalia, kuna sherehe ameiandaa, kuna mwana ng'ombe pale ameandaliwa, anachinjwa kwa ajili yako. Kuna kazi nzuri imeandaliwa, kuna ndoa nzuri imeandaliwa, kuna biashara kwenda vizuri imeandaliwa. Why? Baada ya kusema nimetubu, nimerejea. Kama mwana mpotevu alipotubu na kurejea, kitu gani kilitokea? Alipewa vitu vya thamani, alirejeshewa vitu vya thamani. The same to you. Every moment you repent, what will happen? Mungu anakurejeshea vitu vya thamani kwako. Repentance is the godly system of restoration in the life of a person. Toba ni mfumo wa urejesho wa kimungu kwenye maisha ya mtu. So Mungu akitaka kuleta restoration kwenye maisha ya mtu, lazima awa-invite hawa watu kwenye toba. Wakishakaa kwenye toba na utakaso, at that moment kuna vitu vinakuwa provoked. One of the things is the joy of the spirit. Vitu vingine ni utajiri kabisa wa mwilini, furaha ya maisha mazuri ya mwilini. Utaona Mungu anafungua milango. Kuna mlango ulikuwa umezuiliwa, anafungua. Kuna mlango ulikuwa umekuwa shut, anaufungua. Why? Nimerepent. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Hallelujah. Alright. Jambo la saba, toba inaamsha vipawa na neema zilizo ndani yako.
Vipawa na neema zilizo ndani yako. Gift and the grace that reside inside of you. Vipawa na neema zilizokaa ndani yako. Kuna watu mna vitu viko ndani yenu and you don't know about it. Hamjui. Sometimes unatembea na uwezo ambao watu mamilioni wanaosubiri, ila uko locked up inside you. Kwa sababu unatembea kwenye uchafu, hakuna mtu atautambua huo uzuri ulionao. Imagine pete ikiwa kwenye pua ya nguruwe, haina thamani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Atakaa kwenye tope atagalagala, ila amebeba pete kwenye nini? Vipi kama huyu nguruwe angejua kwamba amewekewa pini ya dhahabu? Wangapi wananielewa ninachoongea? Unapokuwa unakaa kwenye toba, unakuwa safi. Then you begin to identify yourself. Utaanza kufahamu vitu gani Mungu ameweka ndani yako. Now I know. Kumbe Mungu ameweka uwezo huu ndani yangu. Utajikuta ndani yako kuna uwezo wa kuimba uko ndani yako. Kuna watu mna uwezo wa kuandika vitabu. Kuna ideas zinakujaga ndani. You write them kama normal idea. Lakini Mungu anakuambia no, kuna kitu ambacho kiko ndani hapa. I need you, I need you. Lakini kwa sababu yeye una mfumo wa maisha ya michanganyo, ule mfumo una limit vipawa vyako visionekane kwa kiwango fulani. Ukiona kuna namna Mungu anakutumia pamoja na makosa yako, maana yake ni hii: kama utakaa kwenye utakaso, Mungu atakutumia zaidi ya hapo. I don't know if you understand what I'm saying. Kama Mungu anakutumia ukiwa unafanya michanganyo changanyo ya siri, maana yake kama utakaa kwenye utakatifu, uwe sure ya kwamba Mungu atakuongeza. You must understand this. Tulisoma jana kitabu cha Ayubu. Listen, maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Mtu huyo alikuwa mtakatifu na mwelekevu. Alikuwa ni mmoja hata aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Then tunaruka mstari wa 3 na 4 kule chini. Tunaona Ayubu alikuwa tajiri wa mifugo na tajiri wa mali. So kitu gani ambacho nilisema jana kiliprovoke utajiri wa Ibrahim wa Ayubu? Ilikuwa ni utakatifu. Ule mstari wa kwanza unatupa ufunguo wa msingi wa kujua kitu gani ambacho Mungu alikiwekeza ndani ya maisha ya Ibrahim, ya Ayubu. Na ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni utakatifu. Aliepukana na uovu. Then kutokana na huu msingi, na ndio maana maandiko yanasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu gani? Msingi ndio unaoamua kitu gani kitokee juu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kama msingi wako ulikuwa ni foundation ya utakatifu, utaona kuna vitu ambavyo vinaanza kuchomoza ndani yako. Utaona kuna neema zinaanza kuonekana, neema ya kifedha. Then unafanya biashara ndogo, unaona Mungu anakupa faida kubwa. Isaka, umetoka umekaa Gerari, wewe kwa sababu ya utakatifu utapanda kipimo kimoja utavuna mara 100. Why? Kwa sababu you are mine, wewe ni mali yangu. So Mungu akimwangalia Isaka anampa mavuno, sio kwa sababu ya kitu chochote, ila kwa sababu amekaa kwenye system ya Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama Mungu anataka kuprovoke vitu vikubwa ndani yako, atakuita kwenye mfumo wa utakaso. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Baada ya kukutakasa nimekuweka. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Anasema nimekuweka kuwa nabii. After being consecrated, after being purified, after being sanctified, ameshatakaswa. Mara baada ya kutakaswa anatangazwa, anasema nimekuweka kuwa nabii. Akutangulia kuwa nabii kabla ya kutakaswa? No. Alipotakaswa akawekwa kuwa nabii. Wangapi wananielewa ninachoongea? Alipotakaswa akawekwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Alipotakaswa akawekwa kuwa na ndoa nzuri sana ambayo watu wengi wataifuata na kuiga. Alipotakaswa akapewa nafasi ya utumishi mkubwa.
Amen.
Listen to me. Kuna watu wanasema mimi unajua, mimi ni mfanyabiashara tu, sihitaji kukaa kwenye utakatifu. No. No. Pamoja na kwamba unafanya biashara. Sasa unajua wanaohitaji kuwa watakatifu sana ni wachungaji na wale wazee wazee wa kanisa na wale wana... No. Wewe unatakiwa kuwa mtakatifu kwa sababu kuna uwezo umekuwa locked up inside you.
Amen.
Kuna uwezesho wa kimungu umekaa ndani yako. Kuna neema za kimungu zimekaa ndani yako. Lakini haziwezi kufanya kazi kwenye giza. Haziwezi kufanya kazi wakati zipo kwenye uchafu. So sometimes Mungu anakuja anatamani akutumie. Anaangalia ule uwezo alioweka ndani yako. Lakini every moment he tries, ana fail. Why? Anaangalia sana, nitaka nitumie mikono yako kupitisha utajiri ili kanisa lisiwe katika hali ya uhitaji wa kifedha. Then anasema siwezi kupitisha kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu unajikanganya hapa. Unajichafua hapa. Kama ukijitakasa I will use you. Kama ukijitakasa nitakutumia. Sasa Mungu hao. Mara zote utakaso unaamsha vipawa. Kuna kipawa kilikuwa ndani ya Jeremiah alipotungwa mimba tu, lakini ilimchukua Mungu process moja ambayo inaitwa kutakaswa ili kufunua ule utumishi ulio ndani ya Jeremia. Ili afunue ile neema ya biashara iliyoko ndani yako, lazima ukae kwenye utakaso. Usikae kwa waganga ukakaa tena unaenda kanisani. Sasa mimi nimeleta sadaka yangu hii, mniombee ili ni biashara zangu ziende vizuri. No! Umefanya uasherati huko afu unakuja kutoa fungu la 10 la uasherati. Anajua bwana, nimeleta fungu la 10, fungu la 10 baada ya kufanya uasherati boyfriend akakupa 200,000, umeleta 20,000 na umepita hapa, nyosha mikono juu, walileta fungu la 10, nyosha mikono juu. Watu na fungu lao la 10 na mle ndani imeandikwa kabisa hichi kibao cha uasherati ili ni fungu. So unambariki, unasema baba bariki kazi yake. Anatoka pale anaenda kufanya zaidi. That's why hata kanisa pesa zinazotakiwa kuja ziwe katika utakatifu. Yaani usije kanisani ukatanguliza pesa alafu moyo wako ukakaa nyuma. Takasa kwanza moyo wako. Umepata pesa kwenye uasherati usije nazo. Amen. Umepokea rushwa usije nayo. Umefanya chochote ambacho si halali usije nayo. No matter ni millions ngapi, don't come with it. Why? Kwa sababu mfumo wa kimungu ukileta hiyo pesa ni najisi. Ni nini? Ni nini? Ni najisi. Kama unataka kutoa sadaka kwenye moyo safi, toa pesa uliyopata kwenye kazi halali. Sema amen. Sema amen. Sijamkwaza mtu katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu akusaidie kudumu kwenye hiki ninachokufundisha katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kadiri ambavyo unakuwa unakaa kwenye utakaso, vipawa vinaamka. Utaanza kufunction kwenye kiwango chako cha juu cha neema, kiwango cha juu cha mafuta, kiwango cha juu cha upako. The more you pray, God have mercy on me, cleanse me, wash me, purify me, nitakase, nioshe, nisafishe, takasa nia yangu, takasa akili yangu, takasa ulimi wangu, takasa kila kitu ndani yangu, na itakase Baba, ninakuja kwako, nifanye kuwa upya. Unapoomba namna hiyo, kuna vipawa vinaanza kuchipuka huko ndani, vinaanza kutokota, vinaanza kupata moto. Na listen to me, nitakuja kuwafundisha baadaye. Kuna aina ya vipawa haviwezi vikafunction isipokuwa vipo kwenye certain level of holiness. Kuna vipawa wa Mungu havi manifest ndani ya mtu isipokuwa kuna kiwango fulani cha utakatifu kimekuwa proved ndani yako. Yaani hicho kiwango kimehakikishwa, then utakuta hiyo neema ndio inaachiwa. Kama Mungu hatakuprove kwenye hilo hiyo, kwa sababu kila manifestations zipo katika realms, zipo katika viwango. Kila utajiri upo katika viwango. Imagine Ayubu anakuwa tajiri kuliko watu wote katika nchi yote ya nini? Lakini angalia kitu ambacho alikuwa nacho ndani yake na namna ambavyo alienenda. Alienenda kwenye viwango visivyo vya kawaida vya utakatifu, mpaka nchi yote ya Usi walijua, shetani alijua, Mungu alijua. So imagine that level. Ile level ikamapprove kuwa tajiri kuliko watu wote kwenye ule ukanda. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna level ya holiness ambayo inakaa ndani ya mtu, ambayo inamthibitisha kuweza kukaa kwenye dimension fulani katika ulimwengu wa roho. So you can be moving in the spirit. Unaenda rohoni, alafu kuna mahali unakwama. Why unakwama? Kwa sababu umeenda pale na mizigo yako. Umeenda na mizigo mizito, dhambi zinazokuzinga kwa upesi, hasira, uzushi, uzinzi, dhambi za kila namna, taja kwa jina lake. Umeenda nazo pale mlangoni, then you want to cross that gate. Sasa no. Watu wenye dimension hii ya utakatifu hawawezi kwenda.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen. Naomba nikukumbushe kitu kimoja ambacho tulikuwa tumekiangalia siku ya kwanza, alafu then tutaomba. Timotheo wa kwanza 2:15. Timotheo wa kwanza 2:15. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso. Na walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu. This is the principle. Kama wakidumu katika imani, upendo, utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Mambo haya manne. Ataokolewa na uzao wake kama wakidumu katika nini? Imani, katika upendo, katika utakaso na nini? So imagine kama umeacha kudumu katika utakaso. So Mungu anataka uwe katika mfumo permanent wa utakaso. Na ndio maana utakaso, nilisema siku ya kwanza, sio tendo ambalo unalifanya kwa sababu umefanya dhambi na umejiona umefanya dhambi. No. God purify me, wash me, sanctify me. Nitakase kwa damu yako, nifanye kuwa safi, nioshe kwa damu yako, nifanye kuwa safi. Every day ukiwa unafanya hivyo, kuna neema inaachiwa kwako. Sema amen. Kuna viwango vipya vinaanza kutokeza ndani yako, vinaanza kutokeza kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo wakati huu, tukamwombe Mungu kwa maeneo machache. Naomba ukae kwenye kinanda please. Hallelujah. Sema amen kwa jina la Yesu. Maisha yako hayatabaki kawaida mara baada ya maombi haya. Maisha yako hayatabaki kawaida mara baada ya maombi haya. Kuna kitu kipya Mungu atakifanya kwenye maisha yako, atakifanya kwenye roho yako, atakifanya kwenye kazi zako, atakifanya kwenye biashara zako, atafanya kwenye huduma yako. Uta experience upya usio wa kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu.